Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika Zanzibar salama kwa sababu sisi tunaamini Zanzibar ndio sehemu ya Simba. Simba uanzilishi wake ni Zanzibar na Zanzibar kwetu. Awali nilikwambieni kwamba Zanzibar kwetu, Azam hawezi kutoka na papalika tu kwa sababu Zanzibar ndio kwetu sisi, akija hapa lazima. Lakini umeona leo timu ilivyocheza. Mara ya mwisho tunakuja kucheza mashindano mengine kuja nyuma huko, kuja nyuma. Man of the match hapa alikuwa mara kwa mara, kila mechi alikuwa anatoka Fabrice Luamba Ngoma, lakini leo kaanza Fabrice Luamba Ngoma, amepiga mpira mwingi sana sana. Watu walikuwa washamkatia tamaa wakiona kikosi kwenye kikosi hapati namba, lakini leo kapata na kaonyesha kitu kikubwa kikubwa zaidi ambayo wanasimba wote wamefurahi kumuona Fabrice anapiga mpira kama ule. Hapo nyuma alivyotoka kwenye injury alikuwa kidogo nafasi yake imekuwa finyu, lakini leo kocha aliyompanga kamdhihirishia Simba kocha kwamba yeye yuko vizuri. Kwa hiyo sisi tuliwaambia tu Azam anapokuja huku, Azam sio kwetu kwa Simba hii ya sasa hivi ya Ubaya Ubwela, Simba inayohitaji kuchukua ubingwa, Simba ambayo Mo karudi. Ndio maana ukaona kila mchezaji mzuri, kila mchezaji wa Simba unamuona ni mzuri. Hata ukikaa ukirusha jezi chukua wewe na wewe na wewe, mashabiki hawatalalamika. Ndio maana tunabadilisha kikosi mara kwa mara, mara kwa mara. Unaona approach ya kocha, mara kaweka hichi, mara huyu na huyu waliocheza ile kamweka nje. Sio kwamba tukija utarajie kwamba wale wale watakuwepo. Umeona wale wachambuzi wote waliokuwa wanatuambia Leonel Ateba Guardiola kwamba hajui kufunga. Leonel Ateba ana goli moja kwenye misimu mizima. Leo hii tunataka tuwasikie bado wana msemo ule ule au usingizi ushawatoka. Maana unaweza ukawa unaongea kitu kwa maslahi, lakini watoto wako wanakucheka kwamba unadhalilika. Leonel Ateba Guardiola, jitu lenye nguvu, umeona leo kafanya vitu gani? Anachukua watu, anakaa mipira ya receiving yote anachukua yeye, anafanya makubwa. Simba hii tunakwenda sasa kwenye ligi, kila atakayofika tunasemaga kila mchanya tamai kunungu kolwayo. Yule yoyote aliyokuwa mwanzo kajifanya mjanja. Kwa hiyo hapa tunaosema kila mkanya tamai kunungu kolwayo, kila atakayekanyaga mavi hunuka kisigino chake, tutampiga kwa nguvu sana. Kwa hiyo tunapoelekea sasa ya kila mechi inayokuja hatuna sie goli moja mbili moja, hatutaki hayo. Timu hii sasa hivi kila anayokuja lazima aggregate tuwe mbili zaidi. Tuwe mbili zaidi. Na nyie wote mmeona tulioyafanya ndio hayo. Kwa hiyo tunawaangalia hata hawa wenzetu Vimbinyira Magwiti au Ngogwe kwa ule mpira waliocheza jana, wakija hapa kwa Mkapa anaweza tukatingisha dunia, mara sio nchi, dunia, kwa sababu kila mchezaji ana uchu. Timu iliyoisha ilikuwa na malalamiko mengi kwa mashabiki, walitukanwa viongozi, lakini tulijua sababu ni nini. Tulijua sababu ni nini. Leo unamuona Chefondo yupo, Shomari Kapombe yupo, Mohamed Hussein yupo. Simba ile ulikuwa ukishinda goli moja baada ya dakika 5 nyingi watu washarudisha, watu wanasikitika. Tunatafuta lingine kama tutapata au tusipate. Sawa sawa. Lakini leo unaona Simba hii sasa hivi kufungwa mtihani. Simba hii kufungwa mtihani, na hii ndio Simba tunayoitaka sisi. Ndio maana tunasema tusharudi kwenye nafasi yetu. Tusharudi kwenye nafasi ya kufanya vizuri kimataifa na kwenye ligi. Kwa hiyo tunasema tu wale wote waliokuwa huku kujisemea Mzalamu, usungu msungile mdodo mkulumiago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzako itakuwa tabu, lakini ukiangalia wakubwa tunaowasema hao wa kimataifa huko ambao wakubwa tunaoshindana kina Al Ahly kina nani. Unajua sisi tuliwauliza, sisi tulibahati kuwauliza, bwana kwa nini mmetuleta huku? Unaona?
Muuliza Azam.
Tunauliza kwa nini mmetuteka huku? Wakasema Huku ndio pazuri. Huku ndio pazuri. Tukasema haya kama pazuri basi huku. Kwa sababu tunakumbuka mechi ya mwisho hapa tulimpiga 1-0. Lakini akaja kule akakutana na Juma Mgunda Guardiola mnene. Akamtia 3. Kwa hiyo waliokuwa wanasema kwa Azamu nini nini, sasa hivi mashabiki wote watabaki na labda watakwamia pale, watakwamia. Kila tutakayompata tutapiga.
Bwana, nafasi ya na Kagoma kuumia, uone kwamba ndio imempa nafasi Fabrice Ngoma kucheza leo kwanza.
Kuna Muzamiru Yasini, kuna Agostino Akajefa. Sawa sawa, eh? Lakini ukikaa vizuri kuna Shomari Kapombe pale ndani ya mazima. Ina maana Simba kikosi kipana. Hata aumie nani, waliobakia watakupa matokeo mazuri na kutakuwa na bora nzuri. Unajua wana Simba wanaelewa timu yao. Sio kwamba ukicheza tushinde tu, hapana. Wanahitaji waone kandanda safi. Wamelipa kiingilio chao. Wanataka kuona burudani. Simba hii inayo burudani haina? Simba hii unamfunga mtu na burudani, unaona zinapigwa pasi nzuri, lakini unaona watu wanapigwa chenga za mauzi. Goalkeeper anafanya vituko vya maana. Musa Kamara unaona anavyofanya. Huyu hatari huyu. Sasa zile tunzo ambazo nilikwambieni nyinyi lakini hamsikii, zile tunzo za kila mwezi, zile tunzo za mwisho wa ligi, sasa tutachukua Simba kila siku Kwa hiyo kwa sababu kila tunapokwenda kila mchezaji mzuri, za assist, za ufungaji bora, za nini, kwa sababu Leonel Ateba unamuona kila mechi anatia kamba.
zote.
Kwa hiyo anapoelekea akimkamata Dunduka atapiga sana yule. Akiondoka na mpira wake, akija akipiga bwana we balaa, atakufa mtu.
Nafasi ya Mukwala ipo wapi kwa Muteba, kwa Ateba?
Unajua kwenye mpira ukipangwa onyesha kile kitu kikubwa ili mradi hudumu na namba yako. Leonel Ateba Guardiola ameonyesha kitu, kwa hiyo anaangaliwa bado. Mukwala alishapangwa ameonyesha kidogo, lakini alivyopangwa mara moja Leonel Ateba kaonyesha kitu. Kwa hiyo bado kocha anauliza kwa Ateba kuna nini? Kuna nini? Kila tunavyoendelea kuna nini kwa Ateba? Kwa hiyo leo nafasi yake ni ipo. Mchezaji mmoja ukiwa na kikosi kipana hutakiwi kumtegemea mmoja. Kwa hiyo ndio maana ukaona leo wamepishana kidogo. Baada ya dakika ya 70 ya ngapi Leonel Ateba akatoka nje akaingia Mukwala. Kwa hiyo hayo ndio Simba inayokwenda.
Bwana Mzaramo Fernandes Mavambo ameonekana kama ni msumari pale katikati mpaka sasa.
Fernandes Diblo Fernandes Hernandez Mavambo. I say yule mtu hatari sana. Hatari sana. Kwanza mashabiki wanaomba kwanza huwa anautaka mpira muda wote. Anapochukua mpira, anapoachia utafuta tena. Kwa hiyo tunaelekea kufanya burudani, tunaelekea kupata burudani kubwa kabisa kutoka kwake. Kila mshabiki ukiangalia, ndio maana tulisema anatoka namba 17 anaingia 17. Sio kama wale watu wa kuongopeana uongo wa saizi yao. Sijui namba 6 katoka tunamleta namba 6, alafu namba 9 huyo, namba 6 huyo anakuja wanakaa pamoja wanabidi wa mwingine. Sio sisi.
Ndio.
Sio tukimleta mtu namba 17 kaziba namba 17. Ile aliyokuwa anacheza namba 17 yule aliyokuja yuko juu. Ndio maana wanamtaka. Wanatamani kuwa na Fernandes.
Na
Hatari bwana. Mo sasa hivi aheshimiwe. Wana Simba wote wamheshimu Mo. Mo katufanyia mambo makubwa. Kaona wana Simba wanaumia, sasa nirudi mwenyewe nipunguze maumivu.
Kwa hizi zote bado Mpanzu yupo nje.
Mpanzu anakuja, wana Simba wajue kuanzia hatua ya makundi Mpanzu tutakuwa nayo, lakini bado sio Mpanzu tu, kutakuwa na mwingine wa kimataifa na mwingine wa ndani. Kwa hiyo wana Simba waendelee sasa kutarajia makubwa. Maisha ya Ubaya Ubwela sasa ndio yanakwenda kufanyika hapa, ndio kwanza yanaanza. Ubaya Ubwela wenyewe ambayo watu watazalilika, watu watashikamana, watu watakunjana, unakuja huu bado hapa hata theluthi nani, yani kirobo tu cha Ubaya Ubwela bado. Ubaya Ubwela unakuja hapo mbeleni.
Kiwango cha Faisal Salum leo nakiongelea.
Faisal ni mchezaji mzuri sana, lakini siamini kama pale alipo pana ushindani, na yeye mwenyewe anajua. Kwa hiyo inapokwenda sasa atatafuta timu ya ushindani ambayo inakuja kumpa mazuri. Simba tunatamani kuwa nao na inshallah Faisal Salum atakuja kuchezea Simba.
Namba
Anakosaje? Kwa sababu ana kiwango kikubwa. Faisal anakosaje na?
Lakini Mzalamo anaitwa Kamiko ananukia nukia kama
Hapana, hawezi kupata namba.
Amewasumbua leo.
Hawezi kupata namba, hajatusumbua, kapania tu. Kakamia tu, hajafanya chochote. Si umemwona Fernandes alikuwa anafanya, Fabrice Ngoma alikuwa anafanya anavyotaka, hamna alichokifanya labda.